Yako mambo Mungu akikupa ufunuo, waambie watu ukweli. Wanawake, punguzeni kuombea watoto, ombeeni hao wanaume wana mapepo. Ngoja niwaeleze, nenda YouTube msikilize somo langu nalolifundisha kuhusu wanaume na mapepo. Hebu jiulize maswali, tangu umeanza kuombea uzao wa tumbo lako ni muda gani? Na mara ya mwisho kuomba kwa ajili ya mapepo yanayosumbua wanaume wanaoacha ndoa na watoto mara ngapi? Hebu tafakari kwa akili nzuri. Wewe unashinda kanisani, unafunga, unaomba, unafanya kila kitu, lakini bado mapepo yako pale pale, mwanaume anakuona ufai. Shida sio wewe, shida ni yeye amefungwa na mapepo. Wana mapepo hawa, waombee, wasaidie, wamefungwa hawa, si akili zao. Yaani mwanamume anakubali kuacha kutoa matumizi nyumbani, yuko tayari kutunza mtu ambaye hahusiani naye, yuko tayari kunywa bia za kutosha. Wana mapepo hawa.